Mi nilikuwa na kiwanja changu, kiwanja kile wakaonekana watu ambao wanajua kununua viwanja, wakanunua kiwanja changu. Ina maana wale majirani wakamwona huyu mama ni mdhaifu, ngoja nifanyeje, tuuze. Wakachukua mke kama hivi, wao ni wawili, mi niko mmoja. Sasa wakachukua jinsia ya kwangu, wakasema huyu mwanamke, kwa sababu kiwanja kile ni cha mwanamke, ngoja tumweke huyu mwanamke auze kiwanja kile. Basi wakauza, wakachukua salio lao mapema. Mimi wakaniita watoto wakasema, mama, mama, hebu njoo uangalie huku, kuna watu wameweka matofali, mawe, kokoto, mchanga, vyote hivi vimewekwa pa pamoja. Nikasema acha waweke. Nikakimbia kule, nikaenda kuona. Nilipoenda nikamkuta mwenyewe mwenye kiwanja aliyemiliki. Akasema ha, nikasema habari yako baba? Akasema salama. Baba, mbona unaweka vitu hivi? Umeweka matofali, umeweka kokoto, umeweka mawe, umeweka mchanga. Vipi? Mbona sikuelewi? Akasema ha, we mama, vipi? Hichi kiwanja cha kwangu. Nikasema kweli? Unasema ukweli? Tukaanza kuvurugana hapo, tukavurugana kidogo. Nikasema sikiliza we baba, hii kama ni haki yangu itabaki kuwa ni haki yangu, mimi naondoka. Yeye akasema, nikasema kwanza ungesitisha kuleta matofali. Akasema ha, mimi nimekodisha gari hili lilete nanili kutwa nzima, halafu unasema nisitishe. Nikasema basi weka. Mimi nikaondoka zangu. Nikasema Mungu, angalia huko wanachokifanya, lakini we upo. Nikaenda kwa mwenyekiti, nikasema mwenyekiti, kule kwenye kiwanja changu nimekuta watu wasiojulikana wameweka vitu fulani na vitu fulani. Akasema ha, na nyinyi wakina mama mkipewa vitu hamtaki kuvitumia, sijui kwa nini. Sasa si ungekuwa umeshani.